Sehemu ya 39. Ujinga ni kusikiliza maneno ya watu na kuchukua maamuzi mabaya bila kuchunguza kama yana ukweli wowote ndani yake. Wengi hawafurahii kuona wenzao wakipendana, hufanya kila mbinu ili kuwatenganisha waweze kuachana. Mpendwa wangu, upokeapo maneno juu ya mwenza wako, chunguza kwanza kabla hujafanya maamuzi magumu. Kumbuka, maneno ya watu ni sumu. Penzi la Kahaba. Na nikukaribishe tena katika simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Penzi la Kahaba. Mtunzi wa simulizi hii ni Jane Davis na kusimuliwa kwako nami Modoti ama Modotifa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lakini kabla hatujaendelea na sehemu yetu hii ya 39, niwakumbushie sehemu ya 38 tulipoishia. Sehemu ya 38 tumeona Adela akiwa ametoroka kule anapokaa baada ya kushawishiwa na James. Hivyo James akamtorosha Adela. Je, wameenda wapi? Na Alex akirudi akigundua mke wake hayupo, ni nini kitatokea? Kujua yote haya, endelea na mimi Modoti ama Modotifa kujua nini kiliendelea. Unaguna nini? Halafu uache kimbelembele chako, utatoka hapa, alisema Adela kwa ukali, kisha kutoka nje. Alitembea kidogo hadi nje ya nyumba. Kwa mbali akamwona James kasimama, akampa ishara asogee. James aliendesha gari hadi aliposimama Adela, akamsalimia, kisha Adela akaingia ndani ya gari na safari ikaanza. Walipita mitaa mingi hadi kufika mwisho wa safari yao. James alisimamisha gari mbele ya nyumba kubwa nzuri aliyopanga. Akashuka hadi getini, akalifungua geti kubwa hadi mwisho. Akarudi tena ndani ya gari, akawasha na kuingiza ndani akaipaki. Akashuka akamfungulia mlango Adela aliyekuwa na furaha tele. Akamsaidia kubeba mkoba wake hadi ndani kwake. Ilikuwa ni nyumba nzuri, lakini haikuifikia nyumba ya Alex kuanzia uzuri hadi ubora. Nyumba ya Alex ilikuwa ya kisasa zaidi kuliko hiyo ya James. Adela hakulijali hilo, alikuwa na furaha tele. Karibu sana dia, hapa ndio nyumbani kwangu, jisikie huru, alisema James akimkaribisha Adela. Asante, nimekaribia. Yaani sijui nikushukuru vipi. Da, umenisaidia sana James, alisema Adela. Hapo ndio ujue mimi nakupenda kwa dhati. Kwa mwingine wala singekwambia, alisema James. Yaani ni kweli, angekuwa mwingine ndio angefurahi kabisa, wala asingeniambia, aliongea binti akiwa amefika. Poa, ngoja niende kazini. Baadaye kidogo kuna mtu atakuletea chakula baby, alisema James. Akatoka hadi mlangoni. Akawa kama amekumbuka kitu, akarudi tena ndani hadi sebuleni alipokaa Adela. Vipi, mbona umerudi tena? Aliuliza Adela baada ya kumwona James amerudi ndani. Nimesahau kukuonyesha chumba. Ukitaka kulala, ingia chumba cha mwisho mkono wa kushoto, alisema James. Ndio hilo tu limekurudisha? Aliuliza Adela. Kingine, zima simu, toa line ivunje vunje, alitoa amri James. He, kwa nini? Alishangaa Adela. Wanaweza kukutafuta kwenye mitandao, wakajua upo hapa. Itakuwa hatari kwetu, alijibu James huku akitoka. Adela alifanya kama alivyoambiwa na James. Alitoa line akaivunja vunja kisha kuitupa nje. Akaanza kuzunguka mule ndani kuangalia mazingira. Alitembea we, alipochoka akaingia bafuni kuoga. Hodi, hodi. Ilisikika sauti ya mtu akigonga mlango. Alikuwa ndiyo kwanza akijipaka povu la sabuni. Ikabidi atoke hivyo hivyo na tenge lake. Karibu, alimkaribisha kijana mmoja aliyekuwa amesimama mlangoni. Asante Sky, nimeleta mzigo huu, alisema yule kijana huku akimkabidhi Adela mfuko kisha kuondoka. Adela hakujiuliza, alijua wazi kile ni chakula. Akafunga mlango, akaweka vizuri mezani ule mfuko, kisha karudi bafuni.
Alipotoka kuoga, alihisi tumbo linatetemeka kwa njaa. Akaufuata mfuko wenye chakula, akakuta chupa ya juisi, matunda na chipsi yai ambazo ilianza kutoa harufu ya kuchacha kutokana na kuwekwa kwenye mfuko wa rambo kwa muda mrefu. Da, nikajua nitakuta kuku mzima, kumbe ni haya madudu. Chipsi zenyewe zimechacha, siwezi kula mimi, alisema Adela huku akiziweka pembeni. Alikula matunda akanywa na juisi kujaza tumbo, akatupa kule zile chips kwenye mfuko wa uchafu, kisha kaenda kulala. James aliporudi, alipita getini, akafika mlangoni na kukuta kumefungwa. Aligonga we hadi akachoka. Adela alikuwa kalala chumba cha mwisho, hakuweza kusikia. James alishindwa afanye nini. Alitamani kumpigia simu, akakumbuka alimwambia avunje laini. Hakuwa na jinsi, akaamua akae tu pale nje akimsubiri kama Adela atafungua mlango. Alikaa pale saa nzima akisubiri, akaanza kuchoka huku usingizi ukianza kumnyemelea. Alijizuia sana kwa kuwa usingizi hauna dawa. Alijikuta akipitiwa na usingizi akalala pale pale mlangoni. Adela alishtuka usingizini na kutizama saa, ikasoma ni saa 1 usiku. Alitoka hadi sebleni, hakumkuta James, akaamua atoke nje akafunge geti kwa kuwa usiku umeingia, alihofia wizi. Alipofunga tu mlango, alishtuka kumuona James kalala pale. Vipi tena, umelala hapa? Alisema Adela huku akimshtua James. James alikuwa kiguna tu. Wewe amka, upo nje, aliongea Adela kwa ukali huku akizidi kumsukuma James kwa nguvu. James alishtuka, akashangaa kuona alipolala pale, akasimama haraka haraka akaingia ndani. Akapita moja kwa moja hadi chumbani. Akaoga kutoa uchovu kisha kurudi sebleni. Kwa nini ulilala pale nje? Au ulikuwa unapunga hewa? Aliuliza Adela. Wewe si ulinifungia mlango? Nimegonga we mpaka nimechoka, alijibu James. Hata sikusikia, nilikuwa nimelala, alisema Adela. Da, unalala yani kama umekufa, alisema James. Hamna bwana, leo tu, si unajua uchovu, Adela alijitetea. Okay, vipi ulipata chakula? Aliuliza James. Kituko, alicheka Adela. Kituko? Kituko gani? James alishangaa. Chipsi zinanuka zile, sijui zimeoza, sijui zimechacha, alisema Adela. Kwa nini? James akauliza. Zilikuwa zimechacha jamani, hata sijakula, Adela akasema kwa masikitiko. Du. Oh, pole mai, alisema James huku akicheka. Unacheka nini sasa? Mwenzi una njaa kweli hapa, alideka Adela. Poa, ngoja nitoke nikachukue chips hapo barabarani. Najua umezoea minofu ya kuku, ila hapa itabidi uzoee tu chipsi, alimaliza kuongea James. Muda mfupi James akarudi na chipsi mayai 2, soda na juisi. Sasa kesho asubuhi itabidi twende kwa mtaalamu, alisema James wakiwa wanakula. Mtaalamu wa ushauri? Aliuliza Adela. No, kwa mtaalamu wa dawa, mganga wa kienyeji, alijibu James. He? Yaani nimemkimbia mchawi, tena twende kwa mchawi mwingine? Jamani, alilalamika Adela. Wewe, huyo sio mchawi, huyo ni mganga. Inatakiwa kusaidie ili dawa ya kafara aliyokuwekea Alex isikupate, imrudie yeye mwenyewe, umeelewa? Alielezea James. Hapo sawa, Adela alijibu kifupi. Okay, twende kulala, alisema James, kisha wote wawili wakaelekea chumbani. Asubuhi kulipokucha, walianza safari kuelekea kwa mganga. Ilikuwa ni mbali, nje kabisa na mji, kwenye mashamba. Walipofika kwenye ile nyumba ya mganga, James alimwomba Adela abaki kwenye gari, akidai shida zote atamueleza yeye. Adela akafurahi, kwa maana alikuwa akiogopa sana kuingia kwa mganga.
James alipoingia kwa mganga, akaeleza shida yake kuwa kuna mtu ana ugomvi naye, amemdhulumu mali, hivyo anahitaji dawa imharibu akili, yani awe chizi. Mganga alichukua yai akalipaka dawa nyeusi huku akiongea lugha isiyoeleweka. Akachukua unywele na ukucha wa James akafunga kwenye kitambaa cheusi. Hii utaitupa pamoja na yai mlangoni mwake huku ukitaja jina lake. Hakikisha yai linapasuka, alitoa maelezo mganga. Ni muda gani natakiwa kulitupa? Aliuliza James huku akiweka pesa nyingi pale mbele ya mganga kama malipo. Sasa hivi ondoka hadi kwake ukalitupe, akipita tu atalipitia na uchizi, alisema mganga. James aliondoka hadi sehemu alipomwacha Adela. Alipoingia ndani ya gari akamkuta Adela amelala, akamwamsha ili ampatie maelekezo ya mganga. Tunaelekea kwa Alex. Tukifika utashika yai hili na hiki kitambaa kidogo cheusi, kisha unavirusha tu kwa nguvu getini huku ukitaja jina la Alex, sawa? Alimaliza kuongea James na safari ya kwenda kwa Alex ikaanza. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Maskini Alex wa watu anataka kugeuzwa chizi. Je, ni kweli atakuwa chizi? Kujua yote haya, endelea kubaki na mimi Model T ama Model Tiffa kujua nini kiliendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la John Davis na kuandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwapata kwa WhatsApp namba 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. You are a sweet touch your feelings.